Kwanza kabisa binafsi Watanzania wengi na watu wengi wanajua ufanyakazi wangu, yani ufanyaji wangu wa kazi wanaojua, haina haja kujielezea sana. Pia naye Moze ni mara yake ya kwanza kuanza kutangaza, lakini atafanya vizuri, sina mashaka naye. Yes, kwa hiyo wategemee vitu vizuri, wategemee tutafanya kazi yao kwa ukubwa na kila kitu kitaenda sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu tunaomba kwa Mungu.
Inatumia muda gani kampuni yako kuhakikisha magari mtu aloagiza kwa kipindi fulani anakuwa amepata gari yake?
Baada ya mwezi ni siku 45. Yeah.
Gari yoyote.
Gari yoyote aina yoyote anayotaka, siku 45 inakuwa ishafika bila ubabaifu, na unaagiza gari kwa uaminifu mkubwa. Kwa hivyo Watanzania karibuni sana, namba za simu ni hizi hapo na page ndio hii hapo.
Sasa tukiachana na gari hizo, nafikiri Watanzania hata watakuwa washajua. Mose Iyobo, hongereni bwana.
Asante sana.
Chris Brown jana Komasava anaruka nalo mtandaoni sasa hivi, Komasava, Chris Brown, Diamond Platnumz.
Asante sana.
Labda tupe maua kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hapo.
Lile kwanza ni furaha kubwa kwetu, kwa taifa pia, ukiachana na msanii kufanya vizuri, lakini ni jambo kubwa kwa taifa pia kuona Chris Brown anacheza moves kutoka Tanzania. So ni jambo kubwa, lakini pia tuombe, nafikiri tuombe uzima kwa sababu mengi yanakuja mazuri zaidi ya lile. So ni furaha kubwa tu kwetu kuona Komasava Chris Brown kacheza. Yeah.
By the way, Moze, hapo hapo, stories zilikuwa nyingi mtaani pia, unajisikiaje baada ya Chris Brown kucheza style ambayo umecreate wewe?
By the way. Yeah. Mimi nilisikia furaha sana. Siku ya jana ilikuwa kama ni siku ambayo nimezaliwa upya, yani kuona Chris Brown anaweza kucheza dance moves ambazo zinatoka Tanzania. Kwa ni kitu ambacho nilifurahi sana na ilibarikiwa siku ilikuwa inaitwa Komasava Day. Yeah. Nimefurahi sana kwa siku ya jana. Yeah.
Masha, tia neno kwenye hilo.
Mimi mwenyewe pia kabisa najivunia kuona Moze kwa sababu hata ile pale show yeye ndo alikuwa ameweza kuchezesha ile challenge na ikaenda na imekuwa kimataifa, imekuwa kubwa. Lakini pia na hata hii hapa Komasava alikuwa anaanzisha tu style kama utani utani, mwisho wa siku imekuwa pia kimataifa, kwa sababu Chris Brown kucheza nyimbo ya Diamond ni sio kitu kidogo.
Babe, it's Chris. So kiss.
Okay, nashindwa. Kwa nini umenishishua hapa? Ungenifundisha nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo hata hivyo kucheza ngoma ya Diamond ni kitu kikubwa zaidi tena sana sana, haijawahi kutokea. Na pia katika hiyo challenge ambaye Moze ameifanya, alafu yeye kucheza na ukiangalia na yeye pia ni dancers wa huko Marekani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Moze akaitwa famous sasa.
Okay.
Anastahili. Yes.
Masha, unahisi Tanzania au East Africa hatujawahi kubarikiwa kupata hit song au global song kama ile ambayo mpaka challenge zinakuwa nyingi? Tumeona wachezaji mpira wakubwa kina Pogba, sasa hivi kina Chris Brown hapa, na hatujui mbeleni kina nani watakuwa.
Na bado wasanii wakubwa wakubwa pia wa nje wengine wanazidi kucheza na wengine pia wanaomba collab ya Komasava. Yeah.
Remix inakuja?
Tutegemee hivyo. Hiyo ni lazima. Yaani tutegemee hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tunasema tutegemee hivyo kwa sababu ndio kuna nyimbo ambazo nyingi zinafanya vizuri, lakini mara nyingi sana Diamond huwaga anafanya kipekee. Yaani Mwenyezi Mungu ni amembariki. Yaani kwamba tukizungumzia Simba ni Simba kweli, kwa sababu hajawahi kutoa kitu ambacho hakijakuwa hit song. Umeona? Na before hizo siku za nyuma alishatangaza kwamba yeye alikuwa yuko busy na media, kashamalizana na media yake, na ikiwa kama yeye ni mkurugenzi wa Wasafi, ina maana kashamaliza huko, acha atoe hit. Kwa hiyo yani kwa mimi hapa sitashangaa, kwa Moze hatushangaa, ila nyinyi watu ambao wanaangalia na wanafuatilia, wanamfuatilia Diamond na mimi namfuatilia akiwa kama bosi wangu, kaka yangu. Yaani waangalie tu sio Komasava, yani kuna ngoma nyingine ambazo zinakuja kali zaidi pia na ni hit song.
Wakati huku Meek Mill anasema hamtambui msanii kwenye DM kwenu, na huku Chris Brown yeye ndo amechapa challenge ya Komasava hapo. Kwa namba tufananisha au tusifananishe haya mambo?
Tuyaache tu.
Ah, jamani. Oh, jamani nimefurahi kuona.
Alafu hiyo unajua mimi sijaiona, lakini naona Roja amekuja mbele nimeiona. Nimemuona. Hiyo nani?
Moze vipi?
Nini?
Shari.
Haya, Meek Mill.
Hiyo sikuona.
Kama kaa.
Ya Meek Mill. Kabisa.
Sijaiona.
Mbona DM ina trend sana?
Ah, mimi naona tu komasava, maana hakuna msanii ambaye hajapost kiukweli kabisa. Ndio naona hivyo.
Kuna maswali mengine jamani, ndugu waandishi wa habari, ama tumemaliza?
Moze, hongera sana.
Asante sana mzee.
Okay. Uko kwenye huba, sio?
Navi Company.
Eh?
Nipo Navi Company.
Yaani nachozungumzia kuhusiana na upo kwenye huba zito na dada yetu Masha, si ndio?
No, tupo Navi Company today.
Roja inabidi ujichange, ujitahidi upate gari. Mchaga akapata crown, shauri yako.
Yeah, sure.
Hongera zake, nilimpongeza mdogo wangu. Umetoka mbali.
Sawa. Swali langu, huu mkataba ni wa Masha na Moze, kila mtu wa kwake. Yaani tutegemee kuona kwamba Moze ni balozi kivyake pamoja na Masha ni balozi kivyake, ama hii ni kama familia, Moze na Masha wameingia mkataba wa pamoja?
Ni Moze na Masha ameingia mkataba pamoja. Yeah.
Hapa hakuna mtu alomsindikiza mwenzake.
Okay.
Ah, Jesus.
Wote mmeingia mkataba kwa pamoja.
Yeah.
Si mwili mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi kampuni yoyote ikiwahitaji inabidi muhitaji Moze na Masha, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa. Na utaratibu wenu kufanya kazi labda pengine ukoje? Kuna utaratibu ambao mmeweka kwamba official mtu akimtaka Masha lazima awepo Mose Iyobo.
Amna hapo ni kuna makubaliano tu. Unapomtafuta Masha, unapomtafuta Moze, kuna makubaliano kwamba unaweza ukapata wote wawili au ukapata mmoja, inalingana na kazi yako inatakaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. You guys nasi mnaishi pamoja, sio?
Unasikia kumbe?
Hauna uhakika.
Okay.
The stories za mtaani kwamba nyinyi mko pamoja mpaka mnakubaliana na makampuni yafanye kazi pamoja na nyie. Like ni watu ambao pia mko close sana, mara nyingi mnakuwa pamoja, mnaishi pamoja.
Yeah, muda mwingi tupo pamoja. Tupo pamoja kwa sababu tunatakiwa kufanya kazi za pamoja. Kwa hiyo inatakiwa tuwe pamoja muda mwingi ili mradi ukituhitaji unatupata kwa haraka zaidi.
Moze, ukiambiwa umuelezee Masha ni mwanamke wa namna gani, unaweza kumuelezea kwenye gani?
Okay, ni mwanamke mfupi mwenye manyonyo, anaongea sana. Yeah.
Hatujasikia, rudia tena Moze.
Jamani, Salehe. Seba. Seba bwana, mbona magabgabu?
Hatujasikia. Hatujasikia.
Ah, okay.
Safi sana.
Ni mwanamke mfupi mwenye manyonyo, anaongea sana, lakini ukiachana na yote ni mchapakazi sana, yani superwoman.
Okay.
Sasa.
Sitaki.
Ah, cool.
Harusi lini?
Eh?
Harusi lini?
Hatujasema chochote kuhusu mimi na yeye ni nani na nani, kwa harusi tuiache kidogo. Afu hayo mengine tutayaonesha tu kwenye page zetu ya.
Ipo mtafuatilia kwenye page yetu kila kitu kinachoendelea kwenye page ya Moze na page yangu.
Yeah.
Yeah.
Tunashukuru jamani, nadhani maswali yameisha, si ndio? Ama kuna mtu mwingine ana swali? Kuna zoezi labda la kusaini kama mkataba hivi?
Au unataka usaini?
Nyinyi.
Si tulishaua.
Mshauri.
Eh.
Basi nadhani tusimame tupate picha pamoja hapo.
Nilijua labda unataka kusaini unaagiza gari nyingine.
Na
Kwa tupate picha sio?